Haraka, acha papala. Kuna watu mnaacha miji yenu kwa sababu mwanaume amefilisika, mwanaume hasomeki. Nataka nikwambie, lijue pambano. Na hata kuna akina baba pia hivyo hivyo. Maana kuna vijana wa kileo wanakimbia sasa kuoa, wakiangalia hali ya hewa ya binti alivyo, kwao zikoje, maisha yakoje, ana elimu gani. Acha kuangalia hayo katika ulimwengu wa sasa, mwangalie Mungu na tumaini lako liwe kwa Bwana. Neno la Mungu linasema mama huyu akakata tamaa, mwishoni akatamka neno baya kabisa linalosema, si sasa imetosha, umkufuru Mungu ukafanye nini? Ukafe. Mama ameshakata tamaa, nataka akose mme sasa, akose mme. Na wakati huo ndio maana nasema hajui hili pambano. Ila Ayubu alikuwa anajua. Kwa sababu ya unajua mwenzako mnapokuwa wawili anaweza akawa mchaji Mungu, wewe uko pale pale tu unasindikiza tu. Na wengi tuko wasindikizaji na tumezipata fursa hizi kwenye kanisa hili. Kama umeolewa na mcha Mungu, Mwadventista Msabato, tumia nafasi hiyo kuwa Mwadventista Msabato mcha Mungu na wewe. Kama umeoa Mwadventista Msabato na akakuleta kanisani, maana hata hao wapo tunao, tumia nafasi hiyo kujirisha neno nawe uwe mcha Mungu kama Ayubu tunavyomsoma. Mama huyo alivyotamka maneno hayo ya kutisha, neno la Biblia linasema haikuishia hapo. Ayubu akamwambia mama, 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 hivi unataka kila siku tu wewe tupate yaliyo nini? Yaliyo mema, hutaki tuyapitie yaliyo mabaya. Lakini mwisho akamwambia, pamoja na hayo mama yangu, pamoja na hayo, mbona unanena, mbona unanena, mbona unanena kama wanawake watu gani? Ninampenda Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo roho ukiwa nayo babu naye nisikiliza. Ayubu ndio maana anatajwa katika fungu tutakalolisoma hapo. Alikuwa mkamilifu, ni kweli. Akamwona mke wake, mke alikuwa ameshaasi tayari, lakini pamoja na kuasa akasema, nikimtukana, nikimfyorea, nikisema vibaya, nitakuwa nimejitukana mwenyewe, nimejifyorea mwenyewe, nimejifukuza mwenyewe, hakuna sababu. Akasema, mbona unanena kama wanawake wapumbavu? Neno kama mnaosoma lugha mnaelewa, linafuta habari ya kwanza. Unanena kama, yani sio mpumbavu, ila ni kama mwanamke nani? Yani hiyo lugha ni tamu sana. Mke wa Ayubu sio mwanamke mpumbavu, na wala usije ukamuita hivyo, maana alinena kama wanawake watu gani? Neno hilo Mungu likamfurahisha, maana Ayubu hakuzungumza neno la kumkufuru mke wake. Na hiyo ndio tunasema akina baba, akina mama mlioko hapa, kuna saa hali ya hewa ndani ya chumba inakuwa sio rafiki. Nataka nikwambie, tumia kauli ya Ayubu, usinene maneno ya kumuumiza mwenzako, bali shuka chini. Kama basi itakushinda, tumia neno kama. Bwana asifiwe. Tumia neno kama. Mbona mume wangu unanena kama wanaume wapumbavu? Mbona mke wangu unanena kama wanawake wapumbavu? Kwa sura hiyo bado hujamweka kwenye kundi la wapumbavu, ila anachukua maneno ya wapumbavu kutaka kuyaweka kwenye uhalisia. Mungu atusaidie sana.